Mimi nimefika hapa leo kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya Kitui County pamoja na Mwingi pamoja na Kamuongo. Nyinyi mnanisikia? Na nimekuja hapa mambo matano ya muhimu na nataka mnisikize kwa makini. Si namna hiyo? Jambo la kwanza, mimi nimekuja hapa kwa sababu ya barabara yenu hii. Nyinyi mumeniuliza ya kwamba wakati nilikuja hapa wakati wa kuomba kura, mliniambia ya kwamba hii barabara yenu imekwama hapa katikati. Si namna hiyo? Nikawaambia mnipatie nafasi kidogo nirekebishe uchumi ya Kenya. Sasa uchumi nimerekebisha. Pesa sasa imepatikana na tumewapatia pesa bilioni 1 ya kutengeneza hii barabara yenu kutoka hapa Kamuongo mpaka kule Kandwiwa. Tunakubaliana? Sasa hii barabara yenu mnajua tulitengeneza kutoka Mwingi ikakuja ikakwama hapa Kamuongo, si namna hiyo? Lakini sasa hii tutakamilisha mpaka ishikane na kule Kandwiwa. Alafu kutoka huko pia nasikia ile barabara ya kwenda Tseikuru bado ni ya vumbi. Ni kweli ama si kweli? Ile barabara bado ni ya vumbi. Eh? Kuna watu wanaishi huko Tseikuru? Kina nani wanaishi huko? Eh? Kuna watu wanalala wanaishi huko? Sasa kwa sababu kuna wananchi wa Kenya wanaishi huko, sasa wacha mimi niende nitafute pesa nikuje nitengeneze hiyo barabara kilomita 30 mpaka ifike Tseikuru. Wewe Waziri Davis, enda nitafutie pesa tukuje tutengeneze hiyo barabara. Kuna Wakenya wanaishi huko na wamehangaika miaka yote, wanahangaika na mvua, wanahangaika na matope, wanahangaika na vumbi, ama namna gani? Hiyo barabara ya Tseikuru tujenge tusijenge? Mnasema nijenge ama mnasemaje? Kuna wengine wanasema ati mungoje nijenge, eh? Bas mimi nitaenda kupanga nikuje nijenge hiyo barabara. Si mumengojea miaka nyingi?